Hey guys, what's up? Ni Roy tena na hii ni TZ Tech Hub, na kwa siku ya leo nitakuwa nakuelezea kwa nini Galaxy Watch 4 ni smartwatch nzuri sana kui-own kwako kwa mwaka 2024. So tuicheki.
Hii smartwatch imereleasiwa Agosti 2021 na ya kwangu mimi nimenunua Disemba 2021, na ziliziwa model mbili, regular na classic. Na fun fact ni kwamba wakati inareleasiwa mwaka 2021, Samsung walitaka kuzuia smartwatch wanazoproduce wao kupair na iOS device yoyote ile. Kwa hiyo hii saa haiwezi kupair na iOS device yoyote ile, ila baadaye walikuja kuona haifai. Kwa hiyo mwaka 2022, 2023 kwenye series 5 na 6 waliondoa hiyo software iliyokuwa inazuia kupair na iOS devices. Ni saa yenye muonekano mzuri kama unavyoiona na ina operating system ambayo ni nzuri, ila drawback ni kwamba ina bezel kubwa kama unavyoona, na hii wameiresolve kwenye series 5 na 6 ambapo wamepunguza bezel kidogo. Kwa nyuma ina oxygen sensor kama unavyoona, vile vile inaweza ikapima ECG, lakini hii iko limited kwa devices ambazo ni za Samsung tu. Pembeni ina button mbili, home na back. Upande mwingine ina slits kwa ajili ya speaker. Hii inapiga mziki, ni balaa. Unaweza ukapigia mziki vile vile, kama umeismisplace unaweza kutumia simu yako kuiring. Ukiangalia bands zake ni imara na actually napenda zilivyo nyeusi, kwamba unaweza ukavalia nguo yoyote ile, na ukiweka na uwezo wake wa kuwa na watch faces tofauti tofauti na uwezo wa kudownload watch faces tofauti tofauti, basi mambo yanakuwa fresh. Ila drawback yake ni kwamba rangi yake inakuanguka kiurahisi ukicompare na smartwatch zingine za Android. By the way, hii ndo the leading smartwatch kwa Android na ndo inayo compete na Apple. Na ukija upande wa user interface, ukiscroll kulia kutokea kwenye homepage utakutana na tiles tofauti tofauti. Hizi ni kama shortcuts ambazo unaweka application ambayo unahitaji kuifungua immediately. Kwa mfano ukitaka kuangalia weather, ukitaka kuangalia kiasi ulichotembea kwenye health app na vitu kama hivyo. Ukiscroll kutokea chini kupanda juu utakutana na applications tofauti tofauti, na hapa unaweza ukadownload application yoyote ile unaitaka wewe. Unaweza ukawa na WhatsApp na X na Instagram, Facebook, YouTube, application yoyote ile utakayohitaji wewe kuinstall humu ndani, na storage yake ni GB 16 by the way. Kwa hiyo kama hauinstall vitu vingi sana, ni storage inayotosha kabisa kwenye smartwatch. Scroll kutoka juu kushuka chini utakutana na control center, ambapo utakutana na controls tofauti tofauti. Kwa mfano utakutana na control ya tochi, ambapo unaweza ukawasha ukaongeza brightness ya screen ambayo wameifanya iwe nyeupe, ambayo inaweza kutumika kama tochi kwa ajili ya illumination ya sehemu ambayo ni giza, lakini sio kwamba intensity yake ni kubwa kivile. Lakini pia unaweza ukaongeza brightness ya screen kutokea kwenye control center. Unaweza ukaweka battery saver. Kwa hiyo operations nyingi ni kama za kwenye simu. Lakini feature niliyoipenda ni hii ya water ejector. Kwa mfano umenyeshewa, saa yako imeloa. Actually saa yako ni waterproof, lakini zile slits nilizokuonyesha za speaker zinaweza zikapitisha maji. Kwa hiyo kuna application ambayo inaitwa water ejector ambayo wameinstall humo ndani, ambayo baada ya kunyeshewa unahitaji kuclick hapa kwenye water ejector, then ita vibrate kwa frequency kubwa, alafu maji yatatolewa kupitia zile slits ili yasiharibu speaker. Feature nyingine ambayo nimeipenda ni hii phone finder. Hii ni application ambayo ukipoteza labda simu yako au simu yako ipo sehemu ambayo umeitafuta umeikosa, unaweza ukairing kwa kutumia hii phone finder application. Moja kati ya vitu ambavyo watumiaji wa smartwatch wanakuwa wanavipenda sana ni watch faces, na kwa hii saa ina watch faces za kutosha za kutosha za kutosha ambazo zina fit modes tofauti tofauti. Let's say wewe ni mtu wa ofisini unahitaji muonekano classic, labda wewe ni mtu wa sports unapenda muonekano wa sports, au ni mtu mtanashati unataka muonekano simple. Lakini kitu kingine kuna watch libraries na recent used watches. Recent used watches ndo hizo ambazo unaona ni scroll mwanzo, lakini hapa nipo kwenye watch library. Feature niliyoipenda kwenye watch faces ni hii watch face ambayo unaweza uka add wewe picha yako au picha unayohitaji wewe. Kwa mfano hapa ninakuja kwenye option ya add photo na ambiwa ni link na simu yangu. Baada ya kulink na simu, then na transfer picha kutoka kwenye simu kuja kwenye hii smartwatch, kisha naweza nikaiset hiyo picha kama wallpaper au kama background kwenye watch face yoyote ile, na napewa flexibility ya kucustomize muonekano wa watch face. Kwa mfano hapa inakuwa namna hiyo, muonekano mzuri, unapewa option ya kucustomize vyovyote vile unavyohitaji. Lakini moja kati ya watch face ninazozipenda mimi binafsi ni hii hapa. Napenda kuicustomize ili iwe hivi. Yeah, now this is the perfect look kwangu mimi. Mimi ni mtu napenda simplicity sana, kwa hiyo watch face Ya namna hii ni nzuri sana kwa muonekano wangu. Lakini ukiingia kwenye Galaxy Wearable app ambayo unakuwa umeilink tayari na saa yako, unaweza ukacontrol vitu tofauti tofauti ikiwemo na watch faces. Unaweza uka download watch faces kwenye simu yako kisha ukazidisplay kwenye saa yako. Kwa mfano namna hii, ukiclick watch face inabadilika instantly kwenye saa yako. Kwa hiyo ni saa nzuri sana, na fact ya kwamba unaweza ukailink na simu yako na unaangalia notification huku kwenye saa bila kugusa simu yako ni nzuri sana. Kwa hiyo ni saa nzuri sana, na kwenye kuivaa ina pin na unafunga kawaida, isipokuwa hii bandi yake inabidi uipitishe kwa chini kidogo kwa ndani, ni tofauti na tulivyozoea kuvaa kwa kawaida. So there you have it. So till next time, peace.